Simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi. Honestly speaking, kama unataka amani ya moyo, you don't have to check his phone because kuna classmates, kuna schoolmates, kuna watu wengi ambao wanazungumza naye, kuna watu wengi wanaoita kila mtu darling, mpaka houseboy inamuita darling. So you might find mtu amemuita darling ikawa ni ugomvi, sijui unanielewa? So naomba sana jamani, yani na mambo ya kama kitu yani, kwa nini ukitafute unless okay, kuna vitu viwili. Kama Mungu anataka kukupa a message, issues itakufuata pasipo wewe kuitafuta. Yani utashangaa hivi, umewahi kushika simu ya mume wako alafu una guess password alafu inakuwa kweli? That is God. There's something he wants to tell you, au he is trying to text someone and the message comes to you. Do you understand? Or amekwambia amesafiri and then you go to shop as you bump into him. Yani vitu kama hivyo vipo na ninavipata sana kwa watu. Kwa hiyo kuna time Mungu anazungumza na wewe ili uingie kwenye maombi, au ana shout akikueleza kwamba huyu mtu sio sahihi kwako. Umeona? Lakini mama, kama Mungu hajazungumza, kwa nini uvitafute? Yani why? Hata hayo malavu ya kusema we share a phone, I leave my phone to him. Da, da, da. No, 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 no. That's not true. Hebu naomba niambie. Naomba makofi tafadhali. Yes. Kwa sababu hata mimi nina washikaji zangu tunaitanaga sweetheart nini nini, yani umenielewa eh?